Hello guys. All right guys. Leo ni siku yetu ya pili ya presentation yetu au programu yetu ya mentorship, na leo tutakuwa tunaendelea pale ambako tuliishia last time, na naomba nianze kwa kushare hiyo screen yangu as you can see. All right. Okay. Last time tuliishia hapo, kama unakumbuka tulikuwa tunazungumza masuala ya pips and pipette, pips and pipette, how to calculate pip, how to read pipette, na tukaangalia jinsi gani tunaweza tukafanya manual calculation ya pip na ikawa nzuri zaidi. Okay, so today we talk about lots and leverage. Watu wengi tumekuwa tukisikia mtu anasema lot size au mtu mwingine anasema leverage. Now, what is lot? We need to understand about lot. Lot is a measure of volume of transaction in the forex market. Ni kipimo cha kiwango cha fedha ambayo inakuwa transacted kwenda kwenye katika soko la forex, kwa maana ya kipimo cha kiwango ambacho unakiamuru kiingie sokoni na kipimo cha kiwango ambacho kitaamua your return. Your return, that's what we call lot size. Lot size. Kwa hiyo tuna aina tatu za lot size. Tuna standard lot, tuna mini lot, alafu tuna micro lot. Standard lot ni lot size yoyote inaanzia moja kwenda mbele, moja, mbili, tatu, nne, tano na kuendelea. Hizo tunaita standard lot na kuendelea. Unit of base currency ni 100,000. Tutaangalia tafsiri yake, lakini 0.1 lot, 0.1 lot kwa maana ya mini lot inaanzia 0.1 lot mpaka 0.9, 0.1, 0.2, 0.3, 0.4 mpaka 0.9. Hiyo ndo tunaita mini lot. Ikishakuwa moja inapanda inakuwa ni standard lot. Kwa hiyo units of base currency kwenye mini lot inakuwa ni 10,000 units. Tuna ingine tunaita micro lot. Micro lot ni 0.01 lot. And units of base currency ni 1,000. Remember hizi lot size tunapokuwa tunazitumia, maana yake tunakuwa tuna regard base currency ambayo ndio inakuwa kama bidhaa yetu sokoni. Ndio maana tunasema standard lot imebeba units of base currency 100,000, lakini pia mini lot imebeba units of base currency 10,000. Kwa nini units of base currency? Sababu hizi ni units ambazo tunazitumia kwenye bidhaa yetu ambayo siku zote huwa ni base currency. Remember kwenye pair tuna base currency na quoted currency. Kwa hiyo base currency tunabeba units of respective lot applied. Kwa hiyo micro lot tuna micro lot, when you go to micro lot tuna 1000 units of base currency. Hiyo ni micro lot ni 0.01 mpaka 0.09. Hiyo tunaziita micro lot. Ikishakuwa 0.1 inapanda inakuwa mini lot. So guys, I think hapo tumeelewana kwamba lot size ni nini? Ni kipimo cha kiwango cha transaction ambazo zinakuwa zinatokea sokoni, either kiwango ambacho unaingiza sokoni ama kiwango ambacho unakipata kutoka kwenye market. Okay, kwa mfano you have Euro USD. Sasa tunataka tuone matumizi sasa ya hiyo lot. Now, kabla sijaenda kwenye matumizi ya lot, we said we have lots and leverage. Now, what is leverage? Leverage is a loan. A loan ni kama mkopo ambao unapewa na broker ili ukusaidie wewe kutrade kwenye soko la forex. It's a loan given to you by a broker who is handling your account, who is handling your account. A broker who is handling your account is the same broker who will be giving you what we call leverage. Kwa hiyo leverage hiyo ni muhimu sana guys, hiyo ni muhimu sana, inakusaidia sana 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 kwenye ile eneo kwa ajili ya wewe kutrade. Kumbuka soko la forex lina run over $5.3 trillion a day. Ili kutrade kwenye soko la namna hii you need what we call leverage. Leverage inakusaidia wewe sana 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 kwenye soko la forex. Okay. Now, tuangalie sasa, una mfano huu. Sasa nataka tuangalie jinsi gani ya kuapply lot pamoja na leverage. Lot pamoja na leverage. Remember, volume unaitumia sokoni ina depend pia na kiwango cha leverage ulichokitumia ambacho kinakuboost, kinakufanya uwe na ujeuri pengine ya kufungua position nyingi zaidi au kufungua position chache ama kufungua position kwa lot size kubwa ama lot size ndogo. Lakini naomba niseme tu, tunapokuwa tunatrade kwenye soko la forex pamoja na leverage, huwa there are risk involved, huwa kuna warnings, huwa kuna risk involved, kwa sababu the higher the leverage the higher the risk. Unapokuwa na leverage kubwa unakuwa na stop out condition ya karibu zaidi. Nitakuonyesha mfano ili uweze kunielewa. Kwa mfano una Euro USD, you want to conduct a buying transaction. This is an ask price. Umeenda kwenye pair Euro USD ukakuta ask price ni 1.23228. Sasa you want to conduct what we call a buying transaction. Buying transaction. Buying transaction, which means you want to buy Euro USD. Maana yake ni kwamba tunatumia hii fedha kununua hii, kufanya purchase ya hii product hapa. Okay. Let's say at first ulitaka kutumia lot size ya moja. At first ulitaka kutumia lot size ya moja. Sasa at first kwa sababu ulitaka kutumia lot size ya moja, tunachukua hii ask price tunazidisha na units involved kwenye lot, kwenye standard lot, kwa maana ya lot size ya moja, tunazidisha mara ask price. Kwa hiyo take ask price times the units of base currency. Remember tulisema units za standard lot kwa lot size ya moja ni ngapi? Ni units 1000, unit 100,000. You see? Kwa hiyo tunapokuwa tuna ask price ili tuweze kupata actual amount of money ambayo itatumika kuconduct transaction ya lot size ya moja, inabidi uchukue units of base currency kwenye lot size ya moja, zidisha mara ask price ili uweze kupata actual cost inayohitajika kwa ajili ya kufanya hiyo transaction iweze kuwa successful sokoni. Kwa hiyo ukichukua ask price mara units ngapi? Mara units 100,000 za base currency kwenye standard lot size ya moja, unapata ni dola 123,228. Maana yake nini? Maana yake ili kufungua position moja, kumbuka hii ni without leverage. Ili kufungua position moja ya Euro USD kwa lot size ya moja unahitajika kuwa na dola 123,228. Je, nikuulize swali, hiyo hela unayo? Huna. Wewe kwenye akaunti yako una dola 50 tu au una dola 100. Sasa unataka kutumia lot size ya moja kufanya scalping. Kwa nini inawezekana? Kwa nini inawezekana? Sawa? Nitakueleza baadaye. Pamoja na kwamba inahitajika hela nyingi hivi, bado ukiwa na mtaji wa dola 200, 300, 500, kwa leverage kubwa, bado unaweza ukafungua lot size ya moja ukafanya scalping. Japokuwa hii hela ya dola 123,228 haipo kwenye akaunti yako, hauioni. Nachomaanisha hauioni. Sasa inawezekanaje kufungua position moja ya Euro USD kwa lot size ya moja wakati inahitajika hela nyingi kiasi hichi? Sawa? Sasa nitakueleza kwa nini inawezekana. Kwa sababu hapo tumezungumza lot size na leverage. Nitakuonyesha jinsi gani leverage inasaidia retail trader wengi duniani kuweza kutrade kwenye soko la forex, japokuwa wasingeweza kutrade kwenye hilo soko la forex bila kuwa na leverage ya kutosha. Nitakuonyesha. Ndio mahali ambapo tunaanza kudiscuss sasa kuhusiana na leverage. Kama nilivyosema, leverage is a loan provided, is a loan that is provided to an investor by the broker that is handling the investors or traders forex account. Kwa hiyo number one thing that you need to know about leverage, kwamba hiyo leverage unapewa na broker wako. Sawa? It's very important. Sasa when a trader decides to trade in the forex market, he or she must first open a margin account with a forex broker. Fungua account kwanza. Kwa hiyo unakuwa na leverage ambayo unataka. Kwa mfano unaweza kutumia leverage ya 1 to 50, 1 to 100, 1 to 200, wengine wanatumia 1 to 500, wengine mpaka 1 to 1000, 1000, wengine mpaka 1 to 2000, wengine mpaka 1 to 3000, wengine mpaka 1 to 5000. You see, zamani kulikuwa na mabroka wa style hiyo. Sasa hivi wameminywa kidogo. Sasa hizi tafsiri ya hizi ratio ni nini? Tafsiri ya 150, 100, 1 200. Naomba nikupe tafsiri hapa. Mtu anayetumia leverage ya 150, anayetumia leverage ya 150, maana yake nini?
ili kujua percentage ya contribution yake, kwamba hii leverage inakuonyesha contribution yako itakuwa ni how much kwenye balance utakayokuwa nayo kwenye akaunti yako. Ukitumia leverage ya 150, maana yake chukua moja gawanya kwa hii 50, yani 1 ratio 50 maana yake ni moja chini ya 50. Chukua moja gawanya kwa 50 mara 100. Ukichukua moja ukigawanya kwa 50 mara 100 unapata 2%. Hii 2% maana yake nini? Maana yake 2% kwa position moja ambayo wewe unafungua sokoni, mchango wako kwenye ile position ni 2% tu ya hela inayohitajika. Kwa mfano, tukija hapa, pesa inayohitajika kwenye Euro USD kufungua position moja ya lot size ya moja ni dola 123,228. Sasa hii ni bila leverage. Ukichapa leverage ya 150, tafsiri yake nini? Tafsiri yake ni kwamba wewe hautalipa hii hela yote, utalipa only 2% ya hii hela ili ile position yako iweze kukua successful sokoni, iweze kufunguka sokoni. Ndio maana ya leverage, inakuboost wewe. Leverage inakusaidia wewe kuingia sokoni, yani kufanya kitu ambacho hukustahili kufanya. Inakuwezesha wewe kufungua position ambayo usingeweza kufungua bila hiyo leverage. Sasa the more you increase the leverage, the less your contribution. Kwa mfano hapa ukitumia leverage ya 1 to 100, maana yake nini? Maana yake ni chukua moja gawanya kwa 100 mara 100, maana yake contribution yako itakuwa only 1%. Maana yake kwa pesa ambayo inahitajika kufungua position moja sokoni kwa leverage ya 1 to 100, maana yake wewe utachangia 1% tu ya ile pesa inayohitajika. Sawa? Maana yake hapa ungechangia only 1%, na ile 1% ndio itakayoonekana iko kwenye margin, itakayoonekana ipo sokoni. Sawa? Ile ndio itakayoonekana ipo sokoni. Lakini nyuma ya pazia, kwa sababu ya leverage, kuna hela nyingi sana ambazo hazionekani. You see guys? Sasa labda tuseme hiyo lot size ya moja ni kubwa sana. Tuseme lot size ya moja ni kubwa sana. Tupunguze, tutumie lot size ya ngapi? Ya 0.1. Kwa sababu lot size ya moja inahitajika dola 123,228 kwa ile position yetu ya Euro USD. Je, tukipeleka 0.1 lot, 0.1 lot tutahitaji dola ngapi kuweza kufungua position moja sokoni? Kumbuka tunachukua ile ask price ya Euro USD ni hii hapa, zidisha mara units of base currency. Sasa units of base currency kwenye mini lot ya 0.1, units of base currency kwenye 0.1, kwenye units of base currency, units of base currency kwenye 0.1 ni units 10,000, sawa? 10,000 units of base currency kwa 0.1. Maana yake nini? Maana yake chukua 10,000 units zidisha mara hii hapa 1.23228. Ukizidisha unapata hii hapa dola 12,322, dola 12,322. Sasa ili uweze kufungua position moja ya 0.1, sawa? Yawezekana ulipoona inahitajika hela nyingi hapa ukasema okay, ngoja nipunguze lot size, ukatumia 0.1. Bado wewe kwenye akaunti yako una dola 500, lakini ili kufungua position moja ya 0.1 broker anahitaji ulipe dola 12,322. Hiyo hela bado huna. Kwa hiyo bado unahitaji leverage. Sawa? Sasa ukichapa na leverage hii hapa, inategemea unachapa na leverage ya ngapi, na yenyewe itakuwa inaonyesha contribution yako. Maana yake ukichapa na leverage ya 150, contribution yako itakuwa ni 2%, maana yake 2% ya hii hela inayohitajika ndio itakayoonekana kwenye margin, itakayoonekana imeingia sokoni. Ukitumia 1 to 100, maana yake contribution yako itakuwa 1% ya hii hela ndio itakayoonekana imeingia sokoni. Okay, let's say umesema hii bado 0.1 ni kubwa. Let's say ukaamua ku decrease, ukasema ngoja nitumie 0.01. 0.01 hii ni micro lot. Sasa units of base currency za micro lot ni 1000. Sasa chukua ile ask price ya Euro USD ambayo tunaitumia kama mfano wetu, zidisha mara units 1000. Ukizidisha mara units 1000 unapata dola 1232. Dola 1232 ndiyo itakayokuwa inahitajika ili wewe kufungua position moja tu ya 0.01. Guys, yawezekana huo una trade Euro USD na unatumia 0.01. Unapofungua position moja ya position moja tu ya Euro USD kwa 0.01 kwenye ask price hii, kwenye ask price hii hapa. Maana yake nini? Maana yake pesa ambayo inahitajika kwenye hiyo position ni dola 1232. Sasa kwa sababu umetumia leverage, hautaiona hii kama ndio pesa ambayo imeingia sokoni. Utaona labda ambayo pesa imeingia sokoni ni dola 1, labda dola 2 ndio utakayoiona imeingia sokoni. Lakini nyuma ya pazia broker amechangia maelfu ya madola kwa 0.01 tu, lakini haionekani. Ile leverage inakubeba. Umenielewa sasa? Sasa bado ni gharama kubwa. Na tuangalie mfano. Tuangalie mfano wa halisi tukitumia leverage, tuone jinsi ambavyo soko linakuwa simple. For example, you have a balance, umedeposit kwa broker dola 500 leo. Manake umefanya deposit yako ndio hela ambayo unataka kuanza kutrade nayo. Ukaamua kuichapa hii hela yako na leverage, hiyo account yako ukaichapa na leverage ya 1 to 100. Manake umejiboost yani wewe mwenyewe. Sorry guys. Ukifanya hivyo, what does it mean? Or what does it imply? Tunaenda sasa kwenye position. Baada ya kuweka dola 500 ukaichapa na leverage ya 1 to 100, ukasema sasa mimi hapa natumia lot size ya 0.1 kufungua position ya kwanza sokoni. Kumbuka bado tuko kwenye mfano ule ule wa Euro USD. Euro USD kwenye ask price hii hapa. Ndio maana bado tunaendelea kutumia mfano ule ule wa hizo namba. Kwenye ule mfano wa Euro USD kwa 0.1 lot, unakumbuka kwa 0.1 lot ilikuwa inahitajika dola 12,322 bila leverage. Sasa tuichape na leverage ya 1 to 100. Leverage ya 1 to 100 maana yake nini? Maana yake chukua moja chini ya 100, moja chini ya 100 mara 100 mara 100. Ukichukua moja chini ya 100 mara 100 utapata 1%. Sawa? Maana yake nini? Kama ukipata 1% pale, maana yake contribution yako ni 1% ya hii hela ndio itakayoonekana, ndio itakayokatwa kutoka kwenye balance yako. Yaani 1% ya hii hela ndio itakayokatwa kutoka kwenye dola 500 itaingia sokoni. Sawa? Maana yake nini? Kwa kuwa umetumia leverage ya 1 to 100, maana yake utakuwa umeazima ama umekopa 99% ya hii pesa hapa, hii pesa inayohitajika umekopa, alafu wewe unachangia 1%. 99% ya hii pesa ni dola 12,199. 1% ya hii pesa ni dola 123. Hii dola 123 ndio utakayoiona imeingia sokoni. Hii ndio utakayoiona imeingia sokoni. Utaona kwenye margin pale dola 123 imeingia sokoni. Lakini nyuma ya pazia dola 12,199 zinakuboost. Sawa wazee? Lazima tuelewe haya, itakusaidia sana. Hata unapotrade sokoni unajua ni kwa namna, kuna watu wengine huwa hadi wanamtukana broker, wanafikiri broker ni mtu mbaya. Broker sio mtu mbaya. Kwa sababu broker anakupa leverage. Sasa kama broker asingekupa leverage, ungeweza kutrade wewe kwenye soko la forex kweli? Broker anakupa account, anakupa leverage, anakusaidia vitu vingi sana. Manake wale wameturahisishia kazi ya kutrade kwenye soko la forex. Usimtukane broker. Mshukuru, mheshimu broker kwa sababu wewe fikiria hii dola 12,000 ungeipata wapi kufungua position moja kwa 0.1 lot sokoni? Afu wewe balance yako ni dola 500, ungeweza wapi? Au mimi na wewe leo tungeweza kutrade wapi vipi kwenye soko la forex? Huwezi kutrade, labda ungekuwa na dola laki ngapi hapa ndio ungeweza kufungua hii position. Ungefungua positions kadhaa sokoni. You see guys? So you need to understand the scenario behind. It is very important. Maana yake sasa ukitumia leverage ya 1 to 100, maana yake hiyo contribution kwenye hii hela inayohitajika ni 1% ambayo ikikata 1% ya hii hela ni dola 123. Kwa hiyo inaingia sokoni. Sasa maana yake nini? Pesa yako pale ambayo imeingia sokoni ni 1%, dola 123 ndio imekatwa kutoka kwenye ile dola 500. Sasa chukua dola 500, dola 500 toa ile dola 123, utabakiwa na dola 377. Kwa hiyo sasa ile dola 500 ya kwako ndio inasoma kwenye MT4 yako, ndio itasoma kama balance. Dola 123 itasoma kama margin. Dola 377 itasoma kama free margin. Maana yake nini? Hii dola 377 ni free, ni ile pesa ambayo haijaingia sokoni. Maana yake chukua 500, toa pesa ambayo imeingia sokoni ni dola 123. Ukitoa utapata dola 377 ambayo itakuwa ndo free margin. So ukisema kwenye MT4 yako utaona kuna balance, balance ndio pesa ambayo umedeposit. Kuna kitu kinachoitwa free margin. Free margin sasa ni ile pesa ambayo haijaingia sokoni, alafu margin ndio pesa ambayo imeingia sokoni. Equity tunaipataje? Kwa sababu pale kuna balance, kuna equity, kuna free margin, kuna margin. Equity inakuwaje? Ili kuweza kupata equity au hesabu ya equity huwa inapatikana kwa kuchukua free margin jumlisha margin. Free margin jumlisha pesa ambayo ipo sokoni. Sawa?
Sasa ile pesa ambayo iko sokoni inawezekana ikawa inaleta faida au hasara. Ikileta faida, maana yake free margin inaongezeka. Sawa? Kwa hiyo equity inaongezeka pia. Lakini endapo ile pesa iko sokoni ikaleta hasara, maana yake free margin inapungua. Sawa? Inaweza kutafunika taratibu. Kwa hiyo hata equity inapungua consecutive. Kwa hiyo inakuwa hivyo. Kwa hiyo what happened if the market move against us? Sasa lazima tuelewe. Wewe umefungua position yako hiyo sokoni, dola 123 zimeingia sokoni. Uko sokoni sasa, trade zina run. Mara ya kwanza ukapata loss size ya dola 100. Ukapata loss ya dola 100. Mara ya kwanza ukapata loss ya dola 100. Maana yake nini? Maana yake balance inapungua na free margin inapungua. Badala ya dola 377 inabaki dola 277. Ukapata hasara ya dola 200 tena. Maana yake tena free margin inapungua. Free margin inapungua, kuna kitu pale kwenye MT4 yako kinaitwa margin level. Margin level na yenyewe inaanza kushuka. Inaanza kushuka. Ile margin level ikishuka, margin level inawakilishwa na percentage. Margin level ikishuka ikawa below 100%, unakuwa kwenye danger zone. Anytime unaweza kukutana kwa stop out condition. Ndio pale mahali ambako unakuta broker anafunga position zote, alafu unakuwa umeunguza account. Hii inaitwa stop out condition. You see guys, that's very important. Naomba niulize kama tuna swali hapo kabla sijaenda kwenye kitu kingine ambacho tunakiita market orders. Any question guys? Swali lolote mpaka hapo? Kama kuna swali, nataka tuingie kwenye kitu kingine kipya. I hope now you understand lots, you understand leverage na unaelewa kwa undani jinsi gani inafanya kazi. Now, naomba niulize kama kuna swali. Kama una swali uliza ili niseme kidogo hapo. Kama hauna swali tunaweza kuendelea. Do you have any question guys? Kama hamna swali, then we proceed. We proceed. All right, let me proceed guys. Let me proceed. Let me share my screen again. Let's talk about market orders. It's very important. Let's talk about market orders. Market orders. Kwenye soko la forex tuna order mbalimbali. Ulishawahi kusikia watu wanasema take profit, stop loss, market execution ama instant execution au sell by the market au buy by the market. Alafu kuna kitu kingine tunaita pending order. Hivi ni vitu vya msingi sana. Take profit ni nini? Take profit order ni setting ambayo unaifanya kwenye trading platform yako ama MT4 yako whatever, kwamba hii trade inapokuwa on my side ikafika eneo fulani ikatengeneza profit, basi hiyo profit iweze kujifunga yenyewe moja kwa moja. Unakuwa umeset price ya ambayo au target ambayo soko likifika pale likiwa on your side, ile trade au ile position inaweza kajifunga na kiwango kile cha profit ambacho kitakuwa kimetengenezwa. Hiyo tunaita take profit order. Kwa nasema is an order used by currency traders specifying the exact rate or number of pips from the current price point where to lose or to close out their current for a profit. Yes, unakuwa una calculate pips kwamba okay, hii trade itaenda on my side pips 100, ikifikisha pips 100 ijifunge yenyewe ama nichukue profit ambayo nitakuwa nimetengeneza. Kwa mfano huyu mtu hapa aliingia kwenye hii trade, let's say this is a trade. Huyu mtu aliamua kuingia hapa kwenye as an entry 10 pips above this breakout. Trade entry ikatengeneza pips 35, take profit akaiweka baada ya pips 35. So this is entry, this is take profit. Kwa hiyo aliingia hapa kubuy, ikiwa inaenda upande wake take profit akaweka hapa. Kwa hiyo hiyo ndio inaitwa take profit order. Stop loss, stop loss ni order ambayo unaiweka sokoni kwenye position zako kwamba endapo soko litaenda kinyume na wewe kwa pips kadhaa, lisitengeneze loss zaidi ya ile ambayo utakuwa umeseti. Ikifika kwenye ile price ambayo utakuwa umespecify, ijifunge na kiwango hicho cha loss na isiendelee kutengeneza loss zaidi. Hiyo tunaita stop loss. Let's say mtu aliingia hapa entry, labda take profit ameweka hapa juu. Kama soko halikwenda on his side, likaamua kurudi chini, basi stop loss anaiweka kwa hapa chini, kwamba endapo halitaenda juu kama nilivyotaka likarudi chini, ikifika hapa basi ijifunge na hiyo loss. Hiyo tunaita stop loss, tunaita stop loss. Market execution order. Market execution order ni pale ambako trader anaingia sokoni, anaona position, anaingia by the market price, anaingia kulingana na price iliyoko sokoni.
Kwa hiyo tunasema a market order is executed immediately when placed. It is priced using the current spot or market price. Unaingia sokoni, unaona at the current market price is better for you. You jump in. Hiyo tunaita market execution ama instant execution, au either buy by the market or sell by the market. Market order immediately becomes an open position and subject to fluctuation in the market. Kwa hiyo inaanza kumove with the price na hapo inakuwepo hivyo. Tuna vitu vingine tunaita pending order. Pending order. Hivi ni vitu vya muhimu sana. Kuna aina mbili za pending order. Kuna stop order, kwa maana ya aina mbili ya stop order, kuna buy stop order na sell stop order. Alafu tuna limit order kwa maana ya buy limit order na sell limit order. See that guys? Nataka ni kuonyeshe mfano hapa. Sijui kama uko hapa ndani. Tamani sana ule mfano. Buy stop order and yes, naomba ni kuonyeshe mfano hapa wa hizi limit order. Ni muhimu sana usielewe, ni muhimu sana usielewe, ni muhimu sana usielewe, ni muhimu sana, ni muhimu sana usielewe. I want to show you guys something very, very important, something very, very important. Naomba ifungue hapo. Nilishasema unapoweka oda zako margin level is, hakikisha margin level isiwe chini ya 100. Mr. Fonka, margin level jitahidi isiwe chini ya 100. Ikiwa chini ya 100 ni disaster, itakuwa chini ya 100 anytime unaweza ukalia kilio cha mbwa koko. Kwa hiyo jitahidi sana margin level isiwe chini ya 100, isiwe chini ya 100. It's very important, it's very important. Margin level isiwe chini ya 100. It's very important, it's very important. I understand what I'm saying and you should understand what I'm saying. Okay, nachotaka kusema hapa ni nini? Nataka nikuonyeshe jinsi gani ya kuset hiyo, jinsi gani ya kuset hiyo okay, this is what I mean guys. Nataka nikuonyeshe jinsi gani ya kufanya hiyo. Let's say this is now the movement. This is now the movement. This is now the movement. Sorry. Naona nimeiminya sana. Let's say this is now the movement. Find the market moving this way. Find the market moving this way, guys.
Treni haionekani.
Auioni?
Eh.
Okay. Ngoja, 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 ngoja ni. Okay, sorry, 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 sorry. Okay, nilikuwa sija share, sorry. Naomba ni share sasa. Hapo unaiona, si ndio? Hapo inaonekana eh?
Hapo sawa, inaonekana.
Yeah, nice. Nataka nionyeshe scenario behind hizi market orders. Nataka nizielezee zote kwa pamoja. See? So here the market is moving down just like this. Okay, unaona soko linashuka chini kama lina sell. Ukasema no, I want to put a pending order, a pending order, a pending order labda ya sell stop. Sell stop. Kwa sell stop unaweka somewhere below the current price. The current price is here. So you put somewhere below. Naomba nionyeshe mfano halisi ili tuweze kuona, kwa sababu naona ninatoa mfano ambao wengine mtashangaa, what the hell is that? Let me give you a real example. Naomba nikuonyeshe mfano halisi ambao tunauona hapa.
Yes, here it is. Huu ni mfano halisi. This is GBP AUD. This is GBP AUD, guys. Let's say we want now to set what we call buy stop, sell stop, and either sell limit, buy limit. Naomba nibadilishe rangi tuweze kuziona vizuri. This is the current price. Current price ni hii hapa. Naomba niweke vizuri. Okay. Buy limit, sell limit, buy. This is buy stop, this is sell stop. This one here is buy limit. Let's put this as a buy limit. And this one here, let's regard this as a what? As a sell limit. Okay, now tuzitafsiri sasa hizi pending order. This one here, hiyo unaiona hapa ni current price. The movement we see here is the current price. Sasa tunapozungumzia pending order, maana yake ni order ambazo tunaziweka at the certain level tukitegemea soko likifika pale zile order zetu ziwe executed. Sawa? Kwa mfano umefanya analysis yako ukahisi kwamba GBP AUD inaenda kusell, lakini haita sell hapo ilipo sasa hivi, pengine itapanda juu afu ndio kushuka chini. Unaweza ukasema okay, mimi na assume kwamba hii itakaposell ikafika hapa itakuwa kwenye position nzuri sana ya kuendelea kusell kuliko hapo ilipo sasa hivi. Kwa hiyo unakuja unasema sitaingia by the market price, ila nitaisubiria somewhere hapa, nitaisubiria. Kwa hiyo ukaja ukaweka position yako pale chini ya price, chini ya price inakuwa ni sell stop, sell stop. Kwa hapa ni sell stop kwa sababu umeiweka somewhere below the price expecting the price to go down, ndio maana sell stop. Lakini let's say umefanya analysis yako ukahisi hii GBP AUD haita sell, hii itaenda kubuy, lakini hii buy yake sitaingia by the market price, nataka ije kuvunja hii labda resistance hapa juu, ikishavunja ndio hit order yangu iende nayo juu, iendelee kwenda juu. Kwa hiyo unakuja unaweka nani yako hapa, unaweka buy stop yako hapa above, buy stop. Kwa unaweka buy stop pale juu. Kwa this one here now is a buy stop. This one here now, this one here is a sell stop. Kwa hiyo iliyoko chini sell stop, iliyoko buy stop. Let's say ukasema no, mimi nataka hii soko lipande, likifika hapa ndio nianze kusell. Sasa hivi sitaki ni sell, nataka lipande likifika hapa juu, labda kwa sababu ya lilishakuwa na historia ya kufika hapa previously, likifika hapa litaanza kushuka. Kwa hiyo unakuja unaweka sell limit, inaitwa sell limit, kwamba unataka soko likifika pale juu lianze kusell. Hiyo inaitwa sell limit. So you want when the market reach at this point, when the market comes up to this point, ikishafika pale lianze, likisha hit tu position yako lianze kushuka chini. Hiyo tunaita nini? Tunaita sell limit. So this one here is sell limit. So let's say you want to put not a sell limit, but you want to buy, but you want to buy by the buy limit. Kwamba unataka soko likishuka likifika hapa chini tu ligeuke lianze kufanya nini? Lianze kubuy, lianze kupanda juu. Hii hapa tunaita buy limit. Hii hapa tunaita buy, kwamba soko likifika hapo likihit order yako panda, tunaita buy limit.
60 hapo.
Buy limit. Tunaelewana jamani? So this is a buy limit. This one here is a buy limit. It's very important. It's very important, guys, to understand these stuffs. Sababu watu wengine unakuta anaingia tu sokoni hajui kwamba kuna hizi Options za kutumia. Unaweza ukatumia sell stop, buy stop, sell limit, buy limit, ukaweka order zako ukaondoka. Ukaondoka kabisa, ukija baadaye unakuta zimekuwa executed, zipo kwenye profit. Ama ukaweka settings zote za take profit, stop loss, kila kitu. Ukaja ukakuta either in profit au in loss. Sawa? Kwamba imehit stop loss ama imehit take profit. Kwa hiyo everything involved. Kwa hiyo unakuta hizo ndo tunaziita pending order na hizo ndo zinatumika kwa mfumo huo. Kwa hiyo guys, it's very important for you guys to understand this na itakusaidia sana kwenye trade zako. Okay, naomba ni share tena presentation zetu, PowerPoint zetu tuweze kumalizia kitu ambacho kimesalia. So these are the orders au market orders ambazo tunaziangalia sokoni, stop orders, limit orders na vitu vingine. Alright guys, if you have any question before I jump into something new, before I jump into something new, please naomba nipate maswali hapo. Kama kuna swali guys, if you have any question, please welcome. If you have any question, please welcome. If you have any question, please welcome. Natoa hii fursa kwako, kama kuna swali na kukaribisha sana, nakukaribisha sana, nakukaribisha sana. Kama hamna swali, nataka niendelee. Nataka nizungumzie sasa kuhusiana na broker wetu wa hotforex, na leo nataka nizungumze ndani, nataka tuangalie ndani, nataka tuangalie ndani kabisa, tuangalie ndani, nataka tuangalie ndani, tuangalie ndani. Alright, hamna swali, nataka niendelee. Okay. Nataka tufahamu kwamba ili kutrade kwenye soko la forex, ili kutrade kwenye soko la forex unahitaji broker. Unahitaji broker. Broker ni mtu anayekuunganisha na soko la forex ili wewe uweze kutrade vizuri kwenye soko la forex. Na yeye anakuunganisha na liquidity provider, watu ambao tunawaita liquidity provider. Yeye anakuwa ni mtu wa katikati wa kukuunganisha wewe na liquidity provider. Kwa hiyo broker ni mtu wa muhimu sana na ni mtu ambaye unapaswa kumheshimu sana, ni mtu ambaye unapaswa kumuonyesha adabu sana, kwa sababu yeye ndiye anayekupa leverage, yeye ndiye anayekuunganisha na liquidity provider, yeye ndiye anayekusaidia hata kuhandle account yako, fedha zako. Angeweza kukimbia, lakini kwa sababu tuna sheria ambazo zinawaguide hao mabroker, broker hawezi kukimbia. Ndio maana huwa nashauri always trade with regulated broker. Trade na regulated broker. Usitrade na broker ambaye hayuko regulated. Unaweza ukaamka siku moja ukashangaa broker amesepa na hela zako, alafu unabaki unalia. Kama broker huyo hayupo regulated. Lazima utrade na regulated broker. Ndio maana mimi huwa nashauri watu wa trade na hotforex. Of course kuna mabroker wengi ambao wako regulated, lakini mimi na recommend hotforex kwa sababu very soon we're gonna have an office here ya hotforex, na kwa sasa hivi ana license zaidi ya 5 kwenye nchi kubwa, kwenye nchi tofauti tofauti 5. Ana license ya UK, ana license ya Dubai, yuko authorized South Africa, yuko authorized Dubai, Cyprus, Mauritius. Kwa hiyo unaweza kuona ni broker ambaye ana reputation kubwa, lakini ana method nyingi sana za deposit and withdraw. Let me show you guys. Let me show you guys. I don't want to lie at you. I want to show you something real. I want to show you something real, guys. I want to show you something real. Muhimu sana we kuelewa hii kitu. Muhimu sana we kuelewa hii kitu. Okay. So ukiangalia hapa unaweza kuona this is a hotforex account, one of the hotforex account. I have a company account, hotforex company account, and this account.
I normally trade on company account. Kwa hiyo sasa huku kuna vihela vidogo vidogo tu na account nyingine sija. Okay, sasa ukiangalia hapa guys, nataka uone platform ya hotforex. Unapo log into kwa hotforex, sawa? Unapo log into kwa hotforex utaona the way alivyokuwekea vitu katika mpangilio mzuri. Hichi unachokiona hapa ni wallet yako, ni mahali ambako unakusanya fedha zako zote. Unaweza ukaamua kuhamisha hata pesa zako kutoka benki ukazihamishia kwa huyu broker na akakutunzia bila charges yoyote, hakucharge, zinakaa salama salimini. Unahamisha, unazihifadhi hapa, maisha yanaendelea. Siku ukizihitaji unazitoa hapa unazipeleka Skrill, au unazitoa hapa unazirudisha benki, maisha yanakuwa mazuri kabisa. Kwa hiyo kama una dola 100,000, 200,000, 300,000 na unaona benki wanazikatakata kila wakati, kila mwezi, zihamishie kwa huyu broker hapa, zinakaa hapa. Na siku ukiwa umeshapata maarifa ya kutrade, unazitoa hapo unazihamishia kwenye trading account, una trade, unaziraise, alafu unazihamishia hapo, unazivuta, unazipeleka benki. Maisha yanakuwa mazuri. Kwa hiyo unaweza ukaona ana mfumo kama mfumo wa kibenki kabisa, mfumo kama mfumo wa kibenki kabisa. Ukisha deposit pesa yako kutoka either kwenye Skrill ama kutoka kwenye Visa card ama kutoka kwenye Mastercard, pesa yako itakuja kwenye wallet. Ikishafika kwenye wallet, unaweza sasa kuitransfer fund yako iende kwenye trading account unayotaka wewe. Kumbuka utakuwa tayari umefungua trading account hapa kwenye my account, ndio mahali ambako unafungulia trading account. Unakuja kwenye my account, unaenda kwenye open trading account. Ukishafungua trading account pale, ukiklik pale, ukifungua utaona inakuelekeza vitu vingi. Labda utumie MT4, ukishatumia MT4 unachagua aina ya account, labda unachagua ni premium, micro au auto, au unaweza kuamua kuchagua MT5 alafu unatumia either premium, micro au auto. Ni wewe tu unaamua. Baada ya hapo leverage unachagua hapa, account unachagua hapa, unachagua bonus. Kama unataka iwe 100% supercharged bonus ama 100% credit bonus, maana yake unakuwa unaweka pale. Ukishaweka pale, maana yake nini? Maana yake kwamba kama umedeposit dola 500 zitasoma dola 1000, whatever and so on and so forth. Kwa baada ya hapo ukishaingiza hapa sio lazima sana kujaza kwa sababu tayari utakuwa umeshafungua account kwa IB link, sio lazima uhangaike na hapo, unaenda tu kwenye click open account, account yako inafunguka. Baada ya hapo unaweza sasa kutransfer fund yako kutoka hapa. Ukiklik hapa transfer fund kutoka kwenye wallet inaenda pale, unaenda unasema nataka iende wapi, transfer from, labda from my wallet, then iende wapi, transfer to trading account. Una click pale, ukiklik pale inaenda moja kwa moja, unaweka kiwango, alafu pesa yako inaenda moja kwa moja pap, unakuwa tayari imehamishiwa kwenye trading account. Ukiangalia kwenye MT4 utaweza kuiona sasa. Lakini pia ukija kwenye funding, kwenye deposit hotforex ana njia nyingi. Kuna Visa, Ecom Pay na Mastercard, kuna wire transfer. Ukienda kwenye wire transfer hapa utaona unachagua kama unataka kutumia USD, unataka kutumia euro, unataka kutumia pound. Ukichagua USD unapewa taarifa za benki husika ambayo ni benki ya hotforex. Wanakupa taarifa zao za kufanya wire transfer. Hizi taarifa ndio unazozichukua, unaenda benki unazijaza kwenye ile fomu ya kufanya wire transfer. Ukienda benki unawaambia nataka nifanye wire transfer, watakupa fomu ambayo utajaza hizi details za huyu broker. Ukishajaza hizi details za huyu broker, unaweka na kiwango cha pesa. Lazima uende na cash pale, lazima uende na cash, ama ukifika pale kama ni the same bank unayotumia, unawaambia wa transfer hiyo fund yako kutoka kwenye akaunti yako, wafanye transfer kutoka kwenye akaunti yako ya benki iweze kwenda kwenye benki ile nyingine ya hawa jamaa. Wanaicut direct inakwenda kule kiwango kile ambacho umetaka. Lakini ukitaka kwa haraka zaidi unaenda na cash, unajaza hizi details zao, utaona hapa hii beneficiary ni hotforex, ni hotforex market, IBAN hiyo hapo, account number hiyo hapo, beneficiary bank ni Mauritius, alafu Swift code ni hizo hapo. Hivi ni vitu vya muhimu sana ambavyo unapaswa kuifanya. Lakini kwenye payment details hakikisha unaonyesha pia na account ID yako inakuwepo kwenye payment details pale, unakuwepo na hiyo account ID yako ili iwe rahisi wao, pesa ikifika kwao wanaifund inaingia kwako. Neteller unaweza kutumia Skrill, unaweza kutumia Bitcoin through by Bitcoin by Skrill unaweza kutumia, lakini pia Bitcoin Cash by BitPay unaweza kutumia Bitcoin BTC by BitPay, Web Money, PesaPay, unaweza kutumia crypto payment, Litecoin, naona Monero sijui na coin nyingine hapo. Lakini pia unaweza kutumia HotForex Pay Spark Card. Hii ni kadi maalum ya HotForex, unaweza kaitumia. Kumbuka, ili uweze kudeposit kwa kutumia HotForex Pay Spark Card lazima ufanye deposit kwenda kwenye hii kadi, alafu ukishaenda kwenye hii kadi unahamisha pesa yako inaenda kwa HotForex na maisha yanakuwa marahisi na matamu matamu sana. Kwa kuna njia nyingi za kudeposit. Hizi njia zote ziko internationally approved na njia ambazo zinaheshimika kiinternational na ni njia ambazo ni safe kabisa, na utafanya transaction ya mamilioni na mamilioni ya hela bila shida yote. Unaweza ukadeposit dola 500,000, dola milioni, dola milioni 2 na kulingana na kiwango chote ambacho unataka, na maisha bado yakawa mazuri. Huyu ndiye HotForex. Alright guys, sasa nataka uelewe pia baadhi ya vitu ambavyo viko hapa. Unaona platform za HotForex, unaweza ukatumia MT4, MT4, MT4 for desktop na kuna web terminal, kuna HotForex multi terminal na njia nyingi sana, platform nyingi. Kuna promotions. Promotions zipo nyingi sana. Kuna hii Traders Award kwa trader mzuri, kuna bonus calculator, kuna free VPS, kuna SMS, ziko nyingi, contest and rewards, contest za demo account zipo. Ukishinda kama ukiwa the best performer, unaweza ukajikuta unajishindia pesa taslim na maisha yakawa mazuri kabisa. Lakini pia unaweza kuona kuna autocatist ambao ni scanner of the market. Unaweza ukazicheki pale zikakusaidia. Lakini pia kuna education, kuna HotForex e-course, video tutorial, market analysis and news, economic calendar, webinars, events, viko vitu vingi vingi sana ambavyo unaweza kuviona pale. Mfano tukienda kwenye events, tuangalie kwenye events, utaona the upcoming HotForex events. HotForex, utaona hizi ni event ambazo zimewahi kufanyika. Kuna Malaysia seminar, kuna Mexico seminar, lakini kuna Colombia seminar. Hizi ni seminar ambazo zimekuwa zikifanyika. Kwa hiyo wanazunguka duniani kote kufanya events mbalimbali na unaweza kuona. Lakini pia kuna video, kuna forex education, kuna webinars, kuna vitu vingi, vitu vingi. Unaweza ukaenjoy, unaweza ukaamua kuifanya HotForex kuwa kama academy yako na bado ukajifunza forex vizuri. Kuna video tutorials ziko pale, kuna introduction to forex, understanding forex prices, understanding currency pairs, introduction to margin, contract sizes, measures and currency pairs revisited, understanding risk, approaches to trading the market, basic concepts and additional strategies. You see? Kwa hiyo guys, it's very important na vitu viko vingi sana. Kwa mfano pale ukianza what is forex, inakuja what is forex, unaanza kusoma pale. Kwa hiyo inakuwa kama academy yako, unajifunza vizuri, unaweza ukapata hata notes huku ukatengeneza notes zako vizuri kabisa ambazo unaweza ukazitumia kwenye kufundishia watu wako pale ambako utakuwa kwenye position sasa kwamba umegrow and you know a lot of stuffs, ukaanza kutrain watu kupitia hizi notes na maisha kama. Kwa hiyo HotForex amekutengenezea academy nzuri na hivi unavipata free of charge guys, free of charge. It's just you opening account na maisha yanakuwa mazuri, maisha yanakuwa mazuri. I hope you can see guys, I hope you can see that it's very very productive, it's very very useful na maisha yanakuwa mazuri. Okay, kuna watu wengi walikuwa wanauliza kuhusiana na partnership program. Partnership program, kwa mfano unataka kuwa partner na HotForex. Naomba niliseme hili. HotForex ana partnership program, the best partnership program in the world. Kwa nini? Kwa sababu unapofungua akaunti yako na HotForex, partner. Kwa mfano pale una click you want to become a partner. You want to become a partner. Sawa? Unakuja kusoma advantages, partner type, una aina za partnership. Unachagua. Unakuja pale unasema become an IB. Yes, this is the one that you should take. Become an IB, become an affiliate. So you better choose become an IB kwa sababu inakusaidia sana. Lakini pia kupata kama unataka kuwa white label, kama unataka kuwa white label unaweza ukafanya. Lakini pia unaweza ukaamua kusema I want to become a regional officer, a regional officer. A regional officer is also another thing that you can sign up na inakuwa vizuri kabisa na mambo yanakuwa mazuri. Mfano unasema become a regional officer, kija pale if you want to become a regional officer kuna things involved. Unaweza ukaamua kusema hiyo ni individual, country of residence, unaingiza pale information zako, IB experience, IB experience, unaweza kusema yes or no, yes, kama yes, for which company, estimated number of clients, estimated amount of deposit from existing clients, how do you find your clients. Unaona, kwa hiyo vitu vingi vingi sana ambavyo viko pale vinakuwa vinakurahisishia wewe kupata hiyo kuwa regional officer. So guys, it's very important for you guys to understand about partnership program kwa sababu unapata commission unapo share link yako na watu wengine wakafungua akaunti, broker anakupa commission kwamba kama vile anasema asante kwa kututangaza. Pengine wao wangetakiwa kulipa hela nyingi sana kujitangaza kwenye TV, lakini wanakutumia wewe ili uweze kuwatangazia. Kwa hiyo wanakupa commission na huku ukitrade, kwa mfano huku kwa hotforex ukawa na client wengi wanao trade, wakifikisha lot size tu ya moja, kila mmoja akifikisha lot size ya moja, kila anapofikisha lot size ya moja, broker anakulipa wewe $6 kama kusema asante kwamba ulimleta huyu client ametrade amefikisha lot size ya moja, anakulipa $6. Just imagine una watu 1,000 wanao trade kwenye under your partnership. Una watu 1,000 wana trade under your partnership, na kila mmoja kila siku ana trade lot size ya, anafikisha lot size ya moja. Chukua $6 mara watu wangapi? Mara watu 1,000. Kama una watu 1,000, maana ni dola 6,000 kwa siku, unaingiza dola 6,000 kwa siku kama wote ni active trader. So you see how powerful partnership program is. Kimsingi watu wengi duniani wanatengeneza hela kwenye partnership program kuliko wanavyotengeneza hela kwenye trading. Yawezekana ni siri ambayo ulikuwa haijui, lakini nakupa hiyo siri leo kwa sababu uko kwenye hii mentorship program, nataka ufaidike. Guys, kwa hotforex ukisha sign up kwenye partnership, become an IB, become an IB. Eh? Make sure you become an IB, guys. Make sure you become an IB. Once you become an IB, hiyo link yako utakayopewa, hakikisha sasa hiyo link yako unashare na watu, wanafungua account kwa hotforex. Wakifungua account kwa hotforex, let's say umepata client ambaye amedeposit dola 100,000, akaanza kutrade, labda kwa siku akatrade lot size ya 100. Akitrade kwa siku lot size ya 100, manake wewe kwa kila lot size moja hapo unachukua dola 6, manake lot size ya 100 manake dola 600. Broker anakutumbukizia mzigo huo right away baada ya yule mtu kufungua position na kufunga, broker anasema asante, umetuletea mtu dola 600 na kuhusu. Hiyo hela haitoki kwa yule ambaye ana trade, haitoki kwenye akaunti yake. Ni broker yeye kutoka kwenye hela zake yeye mwenyewe kama broker anakulipa wewe kwa sababu umemletea client, anasema asante. You see, broker wanatengeneza millions of dollars guys, wanatengeneza hela nyingi, wanatengeneza hela nyingi sana. Kwa hiyo kukupa dola 600, dola 6,000 kwa siku sio kitu cha ajabu, ni kitu cha kawaida kabisa. Yaani kitu cha kawaida sana kwao. Hawa mabroker nimekuambia hakuna soko lenye hela nyingi kama soko la forex. Kimsingi ndio soko kubwa kuliko masoko yote duniani. Maanake pesa zote za mabenki zinapita huku, central banks, watu. Kwa hiyo people are making money. Hawa mabroker wana pesa. Kuna mabroker wana pesa kuliko hata mabenki. Kuna mabroker wakubwa duniani wana pesa kuliko hata mabenki. I tell you. Mpaka mabroker wengine wanakuwa liquidity provider. Just imagine, wanakuwa liquidity provider kwenye soko la forex. Just imagine, just imagine. Unaona? Kwa Kwa hiyo kulipa dola 600. Sasa wewe ulikuwa hujui kuhusu partnership. Partnership program guys, it's the money. I tell you today, kama huja sign up partnership program, sign up right now. Baada ya hii video to sign up. Share link with other people. Let them open account with Hotforex. Ukisha sign up kwenye partnership program utapewa kitu kinaitwa IB link ama utapewa link. Hiyo link yako ndio unaisambaza kwa watu wako. Tafuta client ambao ni potential watakaotumbukiza mizigo ya maana, wape link yako wafungue account. Wakishafungua account wahimize wa deposit. Wakisha deposit wakaanza kutrade, you get some commissions. Maisha yanakuwa mazuri, unaanza kutengeneza hela. You see guys, hiyo inaitwa ni kama passive income. Mwanzoni inakuwa kama active, lakini at the end of the day inakuwa ni passive income. So guys, mabroker wote wana hii kitu inaitwa IB program, lakini sio mabroker wote wanakulipa dola 6. Ukienda kwa Pepperstone atakulipa dola 1, sawa, kwa standard lot size ya 1. Sasa hiyo haina maana, achana nao. Partnership program kubwa duniani ni ya Hotforex na wanalipa kuanzia dola 6, na jinsi unavyoendelea kufanya kazi, ukileta client wengi zaidi wanakulipa mpaka dola 25 kwa standard lot size ya 1. Okay, siku nyingine nitaongelea vizuri zaidi haya mambo yaelewe, na naamini kwamba utafanya kazi kama kichaa kwa sababu utatengeneza hela mpaka uchanganyikiwe. Alright guys, let me not be so much talkative today. Vitu vingine ambavyo sijavizungumza tutavizungumza kesho, muda wetu umeisha na tutakuwa na muda mzuri kesho wa kuendelea. God bless you guys. If you have any question please, naomba nipokee swali moja au mawili. Kwa Visa card ni instant. Unapo deposit kwa Visa card it is an instant. It is an instant deposit, haichukui muda. Kwa hiyo ukideposit ni faster tu. Hakikisha unapo deposit kwa njia ya Skrill, unahakikisha una locate kwamba hiyo pesa yako haitatumika kwa ajili ya gambling, haitatumika kwenye gambling. Sawa? Pesa yako haitatumika kwenye gambling. It's very important. Ukielewa hiyo itakusaidia guys. Okay, guys, God bless you and have a wonderful moment. See you tomorrow. Thank you.